Yaani niwaambie kweli, sijengi, sina mpango na haitotokea. Na mpango wa kubadilisha gari liniue. Eti niache kula michipsi mayai mikuku nikanunue michanga. Yaani nikanunue michanga nijenge, afu hapo naenda site barabarani nipate ajali nife. Si bora nile. Yaani mikuku mi apartment yote ilo kwa Nairobi niache kupanga kote huku luxury life. Mtoto wa kike peke yangu. Kirudida naishi Masaki. Afu eti niache kula, niache kuishi luxury, eti nijenge, nimjengee nani? Nakujengea wewe? Mimi mwanzo namfanyia kitu mwanangu, ndio maana nimesema kitu kimoja, nitaruhusu ujue kitu nataka ujue. Ila anything I don't want you to know, you won't know. Hapo mnataka kujua Gigy kama anajenga, Gigy ana nini? Bro, sijengi. Sina mia ya kujenga. Nina hela kulipa apartment $2,000. Sina hela mkandarasi. Eti mikuku yote hii michipsi. Eti yaani chakula kuku kanunua michanga. Nasoma comment, natafuta comment itakayonikera niijibu. Kwa mimi niache kuishi maisha mazuri kisa shabiki anataka eti aone. Ndio maana ambayo na mimi kitu kimoja. Watu maarufu wamekuwa ni watu wa kufanya vitu kwa ajili yenu, sio mimi. Yaani sahau. Mimi kama nitafanya kitu kwa ajili ya kukuridhisha wewe, hiyo kitu forget my friend, I won't do shit to make you feel good. Unaelewa? Unaelewa? Yaani siwezi kukuridhisha. Binadamu hajawahi kuridhika. Yaani binadamu haridhiki. Nikijenga kesho utafungua kampuni. Ndio maana kuna wasanii wameishiaga kati, watu wanaweka, mtu anaenda kukiss ass huko mradi tu afungue kitu kina jina lake mbele. Lakini behind sio chake. Unajua hicho kitu? Kuna maduka kibao mjini na majina ya wasanii lakini sio yao, kwa sababu nyinyi mashabiki mnataka muone msanii amepiga step, which sijapiga step yoyote. Mziki umenipa nini mpaka nijenge? Wewe show yangu gani ushaiona nimefanya hivi zaidi ya Mbeya tu kule na nikadondoka stage dada yenu nisunife. Wewe hakuna msanii kama unakaa hapo chini unasema oh, nataka kuwa msanii sijui nitoboe. Usidanganye watu. Msanii mpaka ufanikiwe unabidi uwe na management, inabidi uwe na watu wanakucontrol, inabidi uwe na watu wana invest, inabidi uwe na watu wanakupush international. Kwa kujipushi gani Gigy Mahela mpaka utikise tako moja juu moja chini ndo mambo yaende? Kwani mtu atakaishi maisha ambayo wewe unataka uyaone? Mi siwezi. Honey, I'm not that good. If you think I'm that good, honey, I'm not. If you see me as a rich person, bitch, I'm not. I'm trying my best still. Najibrandi, najitafuta. Unanielewa? Yaani mi baba yangu amefariki, hata alinijengea hiyo nyumba. Kwa hiyo mimi nilichohakikisha kwamba hata nikifariki Maila na viwanja. Na huyo ni mama, mimi ni mama. You know ana baba yule mtoto. Baba yake anamwekezea. Si unanielewa? Ila mimi kama mimi mwenzio, mimi I'm very fine. Sina shida ya nyumba. Sina shida ya kiwanja. Yaani ni mimi kanunue michanga. Kisa wewe unataka ninunue michanga na matofali. Manga kusimenti shindani mimi Gigy Mahela. Acheni uongo. Watu waliojenga nyumba wenyewe wasanii nadi meseji zao wanaenda kwenye makampuni ya simenti kuomba wafanye promotion watatagi. Ili mradi tu mtu asimamishe kimjengo aje asnapiwe anajenga na nyumba zenu hazijaisha. Kwa nini nijenge nije kukuonyesha? Ili unipe nini? Unanisaidia mabati au finishing au gypsum? Yaani kama unampenda mtu mpende kama alivyo. Usimpushi mtu kufanya kitu ambacho wewe hujui kama anaweza au hawezi. You guys are not sure about me, mnaona tu. Na mimi naambia ukweli, yani mimi am straightforward. Sijengi. Hata nikijenga hutajua.
Na hata ukijua haitanisumbua na sitakwambia. Yesu ala michanga sahau. Michanga kama michanga. Mimi GIGYMONEY. Mimi kwanza nina ndoto za kuhama nchi. Nimjengee nani? Nyumba ya urithi iko pale Mbezi, nyingine iko pale Kurasini. Nimjengee nani? Nimeishaenda kukaa kwa bibi yangu huko Kitunda Kivule amejenga. Nimjengee nani mijumba yote hii? Michanga, mimi nina michanga. Yaani mimi nina michanga. Kwa sababu wewe unataka ninunue michanga. Ni kweli, yaani wasanii wenye nyumba za maana Alikiba na Diamond, labda na Vikenzo. Na watu ambao unajua kabisa mziki umewalipa kitu, wamepata deals. Wewe dada, ngoja nikujibu comment yako eti kumbuka una mtoto mtengenezee mwana future. Sikiza nikwambie shoga yangu, wakati nashika mimba, wakati nailea, sikukwambia. Sikumtaarifu mtu na mimba. Kwa ninapomtengenezea future mwanangu, sitokuja Insta kuambia nimemfungulia account, nimemlipia shule, sasa namjengea. What the fuck? Who are you to know everything about me? Who are you? We nani? Na kwa nini mtu aishi kwa kuogopa eti kisa shabiki atauliza? What the fuck? Yeye unataka kujua Maira ana nini au unamtengenezea nini? We shangazi yake. Wakati nagalauka na moja kitandani ulikuwepo? Eh? Au wewe umetengenezewa future gani? Umekaa hapa Instagram kwenye kucomment tu, una future gani kunguru wewe? Umetengenezewa nini? Mimi nimepewa nini? Mbona watu mnajifanya kama ninyi kwenu ni beta, yani mliachiwa majumba, yani mlijengewa. Which better? Your own thing is good than somewhere. Yani mimi nimeacha nyumba huko babangu, natafuta vyangu. Kinachoomba kupanga Masaki, kisa nasema nina hela. Yes girl, I do have. Kama inakuuma kufa. Ile ti tengenezee mwanao future sijui nini, wewe umetengeneza future. Babako alikuachia magari, ukaja ukakaa tu ukakuta pa maisha mazuri. Sijazaliwa hivyo. Mimi ndo tajiri wa kwanza kwenye familia yetu kama una habari. I'm telling you. Kuacheni kudanganyana. Yaani mimi ni binadamu kama unavyojiona, labda tu najulikana. Tena naishi maisha ya kawaida. Haya ma luxury apartment yasikudanganye. Yaani ukija kwangu niko Masaki ila tabia za Tandale. Ndio maana kuongea na mtu yote, niko hapa live naongea na nyinyi, mnielewe, mnisikie na nawaambia ukweli. Yaani mafanikio sio mbio, sio mashindano. Nikifanikiwa mtaona. Yaani mtaona na Mungu atanifanikisha mbele ya macho yenu. Sijui mtasema nini. Sijui. Sijui mtamwambia, yaani sijui sura zenu mtaweka wapi. Kwa sababu wewe unaposema sijui Gigi, wewe hujui mimi namwekea nini mwanangu? Eh? Hujui? Naongea na wewe. Wewe hujui namwekea nini mwanangu? Yaani nyinyi wenyewe hapo kwenu. Yaani mimi niseme tu mimi mwenyewe. Nimezaliwa simuoni baba, sioni nyumba, sioni cha urithi mpaka nimekuwa utu uzima wangu. Sija hata kwenda court. Thing is good than somewhere. Yaani mimi nimeacha nyumba huko babangu, natafuta vyangu. Kinachouma kupanga Masaki, kisa nasema nina hela. Yes girl, I do have. Kama inakuuma kufa. Ile ti tengenezee mwanao future sijui nini, wewe umetengeneza future. Babako alikuachia magari, ukaja ukakaa tu ukakuta pa maisha mazuri. Sijazaliwa hivyo. Mimi ndo tajiri wa kwanza kwenye familia yetu kama una habari. I'm telling you. Kuacheni kudanganyana. Yaani mimi ni binadamu kama unavyojiona, labda tu najulikana. Tena naishi maisha ya kawaida. Haya ma luxury apartment yasikudanganye. Yaani ukija kwangu niko Masaki ila tabia za Tandale. Ndio maana kuongea na mtu yote, niko hapa live naongea na nyinyi, mnielewe, mnisikie na nawaambia ukweli. Yaani mafanikio sio mbio, sio mashindano. Nikifanikiwa mtaona.